Sifa ya wosia sasa, unapoacha maelekezo ukiwa hai, namna ya kuzipeleka mali zako na kumpa mtu fulani kabla hujafa, ndio tunasema sifa ya wosia, tunasema kizungu it is ambulatory. Kazi yetu sisi sheria ni kurasimisha ule wosia kuwa na legal force, kuwa na nguvu ya kisheria, ili kilichotamkwa na marehemu kiheshimiwe na wale waliotamkwa kumiliki au kupata mali na chochote waweze kupata kwa kadri ya matamanio ya marehemu. Wosia wa mdomo, oral will, na wosia wa maandishi, written will. Kuna faida na hasara za kutegemea wosia wa mdomo. Ukawasimulia watu wanne kwamba bwana, mimi nikifa naomba nyumba iliyoko Kimara, Dar es Salaam apewe fulani, naomba shamba lililoko Moshi apewe fulani, nyumba iliyoko Ludewa nyumbani kwetu apewe fulani. Haya, uliowasimulia wote wametangulia mbele za haki, umebaki mwenyewe, utarudi tena kuwasimulia wengine. Akifa baba, mtoto wake aliyemzaa nje ya ndoa ni mrithi wake, pamoja na watoto aliozaa na mama Hao urithi wao ni 100% kwa usawa.
ndani ya ndoa.
Kwa hiyo anatakiwa awe na watu watatu wa nje, independent witness, na mmoja awe mwenza wake. Usije ukakimbia ukamkimbia mume au ukamkimbia mke kimya kimya ukaenda kusimulia kwa watu, bwana, mimi nataka nyumba yangu sijui nini. Hapana, hiyo wosia wako utakuwa umeacha matatizo.
Batili.
Utakuwa umeacha ugomvi. Lakini
Karibu sana kwenye The Law ya IAA TV. Ni kipindi ambacho huwa tunatazama kwa kina zaidi masuala mazima ya kisheria. Yapo mambo mengi ama changamoto nyingi sana ambazo watu wanakutana nazo kwenye maisha yao ya kawaida, lakini wakati mwingine wanakaa kimya, hawajui waanzie wapi, ni kwa sababu tu bado hawajafahamu sheria inazungumza nini kuhusiana na hizo situation ambazo wanakuwa wanazipitia. Sasa kwenye The Law leo tunazungumza kuhusiana na sheria ya mirathi. Kuna watu wanafariki wanaacha mali ambazo zinakuwa ugomvi na tabu tupu kwenye familia, mifarakano ya hapa na pale. Sasa leo tunakwenda kuzungumza kuona ni jinsi gani ambavyo kama wewe ndio mtu ambaye umeachwa kusimamia mirathi unatakiwa uenende vipi, lakini pia vigezo gani ambavyo vinatumika mpaka mtu anasema huyu ndiye atakuwa mrithi wangu. Ungana na sisi kuanzia sasa hivi mpaka pale utakapofika tamati. Naitwa Sofia Mwilawa na tutaungana na wakili Livino Haule Ngalimitumba, mwenyewe anapenda sana akiitwa Ngalimitumba. Sawa, tutakuwa naye hapa kwa ajili ya hiki ambacho nimekujuza. Karibu sana. Tupo na wakili Livino Ngalimitumba. Livino, imekuwa ni muda mrefu sana. Ulipotelea wapi?
Msimu wa kufunga mwaka na kukaribisha mwaka mpya kunakuwa na mambo mengi. Kwa hiyo sikupotelea sehemu, nipo, lakini ndio maisha yanaenda.
Hata mialiko ndugu yangu.
Sikupika wali. Sikupika wali.
Ulipika nini?
Na mimi nilialikwa. Sasa huwezi ukamwalika mtu ukiwa na ulialikwa.
Unatusomba wote. Unasema kuna watu ambao mimi nilikuwa nimeshawaalika. Tunaweza tukajumuika nao.
Ngumu sana.
Sawa, nimefurahi sana kukuona ukiwa mzima kabisa wa afya na natumai iko hivyo.
Nashukuru. Mimi ni mzima.
Leo tunazungumza kuhusiana na sheria ya mirathi.
Ndio.
Kwanza tufahamu mirathi ni nini?
Mirathi ni mali pamoja na madeni. Hilo ndo jambo la msingi la kuzingatiwa. Mirathi ni mali na madeni ambayo kwa pamoja vinakuwa vimebaki baada ya mmiliki wake kuwa ameaga dunia, amefariki, ambao kwa ujumla tu tunasema ni mali za marehemu. Hiyo ndio mirathi.
Kwa hiyo kumbe wale wanaokimbilia mirathi wanatakiwa pia wakimbilie na madeni.
Ndivyo ilivyo. Ni lazima ujue marehemu ameacha mali hizi ambao tunasema ni assets kwa kizungu, na pia ameacha madeni gani kwa maana ya liability. Kwa hiyo ni lazima msimamizi wa mirathi ajue na wale warithi wajue. Tumepata nyumba thamani yake milioni 100, lakini baba ameacha deni la milioni 60. Kwa hiyo chetu ni milioni 40. Hiyo milioni 60 sio yetu. Hiyo ni kitu cha kufahamu na ni muhimu sana.
Na mpaka tuite mirathi, umetaja marehemu, ni lazima mtu awe amefariki dunia ndo tunaweza tukaita mirathi?
Ni sahihi. Mirathi ni mali za mtu aliyefariki.
Mali zilizobaki baada ya mwenye nazo kuwa amefariki.
Kwa hiyo wale wanaowarithisha kabla hawajafariki?
Hiyo sasa ni idea ndani ya wazo zima, ndani ya msingi mzima wa masuala ya umiliki wa mali na matakwa au matamanio ya mmiliki wa mali akiwa hai angependa mambo yaende vipi, na wakati fulani anapangilia nikifa mambo yaende vipi. Kwa hiyo wakati fulani mwenye mali anaweza kupangilia usimamizi wa mali zake itakapotokea yeye anakufa hapo mbeleni. Kwa hiyo anaweza kuwa hai lakini akamrithisha mtu, isipokuwa urithi huo unaanza kupata nguvu ya kisheria baada ya huyo mgawaji kuwa amefariki.
Okay.
Hiyo ndio sifa tunasema katika kizungu sifa ya wosia. Sasa unapoacha maelekezo ukiwa hai, namna ya kuzipeleka mali zako na kumpa mtu fulani kabla hujafa, ndio tunasema sifa ya wosia. Tunasema kizungu it is ambulatory, kwamba it is operative immediate after death of the person who is having those properties.
Okay.
Akiwa hai huruhusiwi kuzirithi, ila utakuwa unasubiri. Na kwa ujumla miaka ya zamani ilikuwa ndio msingi wa uhalifu. Wakati mtu anatoa mirathi akiwa hai, anagawa, kwa maana tunaita wosia. Aliyepewa mali anasubiri huyu jamaa afe sasa ili niweze kupata nilichopewa. Anakuta jamaa anaishi mwaka wa 5, wa 10, wa 20.
Watu wanawaua.
Yes, walikuwa wanafanya uhalifu. Asante sana.
Sawa, hapo tumeshapata pia utofauti wa wosia na mirathi kwenye hayo hayo maelezo ambayo umetutolea.
Ndio.
Lengo hasa la kuwa na sheria ya mirathi ni nini?
Huwa tunasema mara kadhaa, sheria ni kanuni, taratibu, miongozo ya kuongoza maisha ya mwanadamu. Na ndani ya hizo kanuni na miongozo tunatarajia kuvuna kitu kama jamii. Na kwa ujumla jamii tunapoongelea tunamaanisha state kwa maana ya nchi. Kwa kuwa tunaongelea mali, tunategemea mali hizo ziwekewe utaratibu ili kuvuna amani na utulivu. Pia kuvuna haki kwa mtu anayestahili kupata hiyo mali. Sasa msingi wa kutunga sheria kwa ajili ya mirathi ni kuhakikisha kwamba mambo mawili. Moja, kama mwenye mali anatamani mali zake pindi atakapofariki zienende na kusimamiwa kwa utaratibu fulani, ndipo ataacha maelekezo. Yale maelekezo ndio yanaitwa wosia. Kazi yetu sisi sheria ni kurasimisha ule wosia kuwa na legal force, kuwa na nguvu ya kisheria, ili kilichotamkwa na marehemu kiheshimiwe na wale waliotamkwa kumiliki au kupata mali na chochote waweze kupata kwa kadri ya matamanio ya marehemu. Ndani ya hiyo tutapata amani, kwa sababu kila mmoja atajua kwamba hata marehemu angekuwa hai, hivi ndivyo angetamani mambo yangeenda. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, kama marehemu amefariki hakuacha maelekezo yanayoitwa wosia, basi tumeweka guideline, tumeweka taratibu na miongozo ya kuwasaidia wale warithi waweze kupata wanachostahili kwa vigezo na masharti yaliyochujwa na jamii, kwa maana kupitia sheria.
Okay.
Ili mwisho wa siku pia tunaangukia kuvuna amani na utulivu na haki kwa kila mmoja aliyestahili kupata. Asante.
Kwa kutumia jamii inawezekana vipi mkajua au mkagawanya mali ilhali mtu aliyefariki hakuacha wosia?
Kuna utaratibu wa kisheria namna ya kugawanya mali za marehemu wakati hakuna wosia. Kikubwa tunachotazama ni ukaribu wa marehemu mwenye mali na watu waliomzunguka kipindi cha uhai wake.
Okay.
Pili, katika kumzunguka kwake, ukaribu wao na jinsi walivyomtegemea katika uendeshaji wa maisha yao. Yeye alikuwa ni mtu mwenye asilimia ngapi za kuyamudu au kuyaendesha maisha yao katika utafutaji na maisha yao kwa ujumla. Yeye alikuwa na nafasi gani ya kuwafanya watu wa kufanikiwa au kuenenda kupata mahitaji muhimu ya kibinadamu.
Sasa hayo kwa ujumla ndio yataangaliwa hapo. Sasa ndo tutapata, tunaangalia ile priorities za warithi na tunaangalia kitu kinachoitwa Kiswahili kidogo sisi tunaweza kuitaje, lakini tunaita privity, ukaribu. Nyinyi mnaunganishwaje?
Uhusiano.
Uhusiano wenu. Tunampata mama, baba waliomzaa, hao ni watu wa karibu. Baada ya hapo tunapata chaini ya pili, mke, mtu wa mbali aliyekaribishwa na kuasiliwa kuwa sehemu ya maisha ya marehemu au mume. Baada ya hapo katika muunganiko wao walipata watoto. Pamoja na watoto labda kuna wajukuu, kuna wajukuu watoto wa watoto wao, lakini kwa namna moja au nyingine wazazi wao hawakuwa sawa katika kuamudu maisha ya hao watoto. Wajukuu walitegemea zaidi kuendesha maisha kwa marehemu. Tutaangalia mazingira kama hayo. Kwa hiyo guidelines za namna hizo ndizo zinazoelekea kuangalia busara. Ndio maana msingi wa sheria unasema kuwe na kikao cha ukoo cha kupangilia namna ya kugawanya hizo mali, kwa sababu ukoo ndio unajua mahusiano ya marehemu na watu waliobaki hai kwa kadri alivyoishi nao. Nyinyi ndio mnaweza kusema jamani, mimi najimudu, mimi huyu ni kaka yangu, aliyefariki ni mama yangu, lakini mimi na maisha yangu. Kuna dada yetu pale hakusoma, hakuwa na maisha, hana shughuli yoyote, naomba nimwachie aendelee na maisha yake. Hiyo ndio maana ya kurudisha msingi wa kwanza wa uanzishwaji wa mchakato wa mirathi kisheria. Kabla ya kwenda mahakamani, mnaanza na kikao cha ukoo ili kuyaweka hayo mambo kwa pamoja. Msipoelewana, sheria itaweka utaratibu wake na mambo mengine yataendelea kupitia mahakamani. Yes.
Ikatokea sasa mmewaita ndugu pale ukawasiliana nao, huo wosia ambao umekuwa kwa njia ya mdomo na sio kwa njia ya maandishi. Ikatokea wale ndugu ambao ni mmekubaliana labda wawili au watatu wakafariki, wewe bado uko hai na hamjaweka kwenye maandishi.
Sasa kama tunavyosema wakati mwingine, kuna wosia wa aina mbili. Wosia wa mdomo, oral will, na wosia wa maandishi, written will. Kuna faida na hasara za kutegemea wosia wa mdomo. Ukawasimulia watu wanne kwamba bwana, mimi nikifa naomba nyumba iliyoko Kimara, Dar es Salaam apewe fulani, naomba shamba lililoko Moshi apewe fulani, nyumba iliyoko Ludewa nyumbani kwetu apewe fulani. Haya, uliowasimulia wote wametangulia mbele za haki, umebaki mwenyewe, utarudi tena kuwasimulia wengine. Kwa hiyo ukiwa unatathmini, njia nzuri ya kutengeneza wosia ni kuandika na kuto kutegemea sana oral will, kwa sababu pia binadamu anabadilika. Mtu akisikia kwa mfano katika ulimwengu ambao una maasi mengi na watu hawaoni aibu kubadilika. Mtoto ameambiwa, amesikia wanaita wenyewe ubuyu, kwamba bwana, unajua nyumba ya ghorofa ya Dar es Salaam kapewa kaka yako, afu wewe umepewa shamba la Kilimanjaro. Anakuwa na dissatisfaction, hajapendezwa. Anaweza kwenda kutafuta namna ya kuwarubuni hao watu waliosikiliza wosia wa mdomo ili wabadilishe story, si ndio?
Yeah.
Kama ni muhuni na wao ni wahuni. Kwa hiyo maandishi huwa yabadiliki. So tunashauri sana watu wafike kwa mwanasheria waandike wosia wao kwa maandishi kwa kufuata utaratibu wa kisheria. Ndio.
Kuna watu mtaani tunawaita watoto wa nje ya ndoa.
Ndio.
Hawa
Bastard.
watoto wa nje ya ndoa. Inatokea scenario baba yuko na watoto wake nje ya ndoa, lakini mama yuko pia na watoto wake labda nje ya ndoa, na wakati wanakuwa pamoja au baba na mama wamefanikiwa kupata watoto wengine. Hawa watoto wa nje ya ndoa wanahusika vipi kwenye urithi?
Tuna scenario mbili. Kama nimekuelewa na nitaiboresha. Jambo la kwanza, baba katika ujana alipata mtoto kabla hajaoa.
Kabla hajaoa.
Na mama katika ujana wake alipata mtoto kabla hajaolewa.
Hajaolewa.
Walipoolewa, walipooana, yes, wakazaa watoto wengine.
Walipooana,
Kuna mtoto wa mama na kuna mtoto wa baba.
Na mali walizopata, yani kila mmoja ni kama zote wamezichuma wakiwa ndani ya ndoa.
Za pamoja, haina shida. Akifa baba, mtoto wake aliyemzaa nje ya ndoa ni mrithi wake. Pamoja na watoto aliozaa na mama Hao urithi wao ni 100% kwa usawa.
ndani ya ndoa.
Kwa baba yao. Na huyu mtoto wa mama Aliyezaliwa kabla mama hajaolewa, mama akifariki, huyo ni mrithi wa mali ya mama na atarithi pamoja na watoto waliozaliwa kwenye ndoa, na urithi wao ni 100% sawa. Ila yule wa baba ambaye yupo kule alizaliwa kabla baba hajaoa, yeye atasubiri baba yake afe. Hiyo ni general rule. Exceptions zitakuja pale ambapo kwa namna moja au nyingine, baada ya ndoa walitengeneza mazingira ya kuhakikisha wanawaasili watoto wale na kuwafanya kuwa sehemu ya familia kwa pamoja, kama vile wote walizaliwa kwenye ndoa. Na kwa namna yoyote watoto wale hawakubaguliwa kipindi baba au mama yuko hai.
Yuko hai.
Familia nzima inajua huyu ni mtoto wa ndugu yetu, na ndugu yetu hakuwahi kuonyesha tofauti katika treatment za hawa watoto. Hapo watoto wote watakuwa katika usawa. Nakumbuka unapopambania keki ya urithi mahakamani ni ujenzi wa hoja, ujenzi wa hoja pamoja na vielelezo kwa maana ya ushahidi. Unawezaje kuwa na watu wa kuiambia mahakama huyu mtoto ni wa mama, alizaliwa kabla mama hajaolewa, lakini ndugu yetu marehemu baba alimtreat kama mtoto wake? Ni suala la ushahidi kuishawishi mahakama. Mahakama ikiridhia itamweka kwenye mkeka wa urithi. Hiyo scenario ya kwanza. Scenario ya pili, baba ameoa, mama ameolewa pale. Wakati ndoa inaendelea, baba wanasema wenyewe kapiga mechi ya nje, amepata mtoto nje ya ndoa. Yule mtoto ni sehemu ya watoto wa ndoa na urithi wake ni 100% sawa sawa na wenzake. Hii ya kusema mama anasema mimi siwezi kupokea mtoto wa nje, huo ni utashi wako.
Inakuwaje sasa? Simtambui.
Tanzania taifa limetunga sheria ya kuhakikisha watoto hao wote watakuwa sawasawa na watoto waliozaliwa ndani ya ndoa, na hilo limewekwa sawa pia pamoja na sheria ya mtoto ya mwaka 2009 inaongelea kuhusu equality of all children mbele ya sheria katika mirathi na mambo mengine yanayohusu maisha yao hata kama alizaliwa nje ya ndoa. Asante.
Ushanijibia sasa, ushanibana hapo. Haya, wale wanaopewa usimamizi wa mirathi wengi huwa wanafurahi kusimamia, amini kupewa kusimamia mirathi, lakini majukumu yao ni yepi hasa?
Ndio. Asante. Na hapo nipaweke vizuri. Kuna msimamizi wa mirathi na mrithi wa mirathi. Kizungu kizuri kuna probate administrator, msimamizi wa mirathi, halafu tuna mtu anaitwa heir, mrithi au beneficiaries.
Mrithi.
Sasa watu wengi huwa wanakimbilia kuomba mirathi, kusimamia mirathi, wanafikiri automatically ndio kwamba mali ni zako. Hiyo sio sahihi. Msimamizi wa mirathi ni ofisi iliyoanzishwa kwa mujibu wa sheria temporarily, kwa muda maalum, kuhakikisha kazi yake anafanya administration, usimamizi wa mali zilizoachwa, aidha kwa kuzingatia wosia ulioandikwa na marehemu aliyeziacha mali zake, kama ulifuata vigezo vya kisheria, au kwa kuzingatia matakwa ya sheria kama marehemu hakuacha wosia, au kwa kuzingatia kikao cha familia kilichoelezea namna ya mgawanyo wa mali. Hiyo ni ofisi imepewa dhamana ya kusimamia mali na kuwapa warithi, sio kuzimiliki. Of course, wakati fulani msimamizi wa mirathi automatically anakuwa pia ni sehemu ya warithi. Mtoto wa kwanza wa marehemu ana miaka 41, anasimamia mali za baba na mama, huyo ni mrithi.
Na yeye pia ni mrithi.
Atapata urithi kulingana na miongozo ya wosia au miongozo ya sheria na kikao cha familia kama kilifanyika. Yeye hawezi kujimegea, wanasema wenyewe kujipakulia minyama, hairuhusiwi. Sasa majukumu ya msimamizi wa mirathi ndio hayo. Moja, kusimamia mali, kuwapa wanaostahili kwa mujibu wa sheria, ndio tunaita kufungua mirathi na kugawanya mirathi. Jambo la pili ni kuifunga mirathi, Akimaliza kugawanya, kila mtu amepata anachostahili. Kuna kitu kinaitwa inventory ya mahakama. Anapoenda mahakamani kupata hati ya usimamizi wa mirathi, anapewa na kitu kinaitwa inventory. Anatakiwa kusign, kuelezea by details, mali hii nimempa fulani, mali hii nimempa fulani, na kwa mazingira haya tumemaliza, kila mmoja amekipata anachostahili, na ofisi yake inaenda kufungwa mahakamani. Anaenda kufaili mahakamani, mahakama inaenda kumark kwamba mirathi ya marehemu fulani imeshagawanywa na tumefunga jalada. Kwa hiyo hiyo ndio kwa ujumla safari ya msimamizi wa mirathi, na ndio tofauti ya mrithi na msimamizi wa mirathi. Mrithi yeye ni mtu wa kupokea kile ambacho kitakuwa kimeelekezwa, anapata chake. Ndio.
Tuligusia swala la madeni ya marehemu.
Ndio.
Yanapaswa kulipwa kutokana na mali alizoacha marehemu au yule mrithi ndiye ambaye atawajibika, aidha ni kwa kutumia mali za marehemu au shughuli zake binafsi anaweza akazitumia kulipa madeni ya marehemu.
Madeni ya marehemu yanalipwa kwa mali zake mwenyewe. Madeni ya marehemu yanalipwa kwa mali zake mwenyewe. Msimamizi wa mirathi hana wajibu wa kulipa madeni ya marehemu kwa kutumia mali zake. Kama marehemu alikuwa anadaiwa jumla ya madeni ya milioni 10, mali zake zilizopo zinaonekana thamani yake ni milioni 7. Milioni 3 ni hasara ya mdai. Ndivyo?
Hapo pagumu.
Kwa sababu utakamata mali za marehemu, unaweza ukasema mimi nimekamata shamba lililoko sehemu fulani. Umeelewa? Kwa ujumla tunasema marehemu akishafariki, wajibu wake, liability zake hazifi, tofauti na kesi za jinai. Ukituhumiwa kubaka, uko gereza la Kisongo, kesi inaendelea, umepata matatizo, umefariki na kesi yako imekwisha. Hatuwezi kusema baba yake mzazi wa huyu jamaa yuko wapi tuendeleze na kesi ya ubakaji, hiyo haiwezekani. Lakini tofauti na mambo ya madai, marehemu akifariki, mali zinazobaki ndio zitatumika kufidia, na kwa ujumla kikanuni hauruhusiwi kuanza kugawa mali kabla kwanza hujayatambua madeni na kuyaseto. Kitakachobaki ndicho kinagawanywa kwa warithi. Ndio.
Hapo kwa wanandoa turudi hapo.
Ndio.
Maana hapo ni pagumu kidogo. Wanandoa ambao wamefunga ndoa lakini kila mmoja tayari alikuwa na mali zake, lakini wameingia kwenye ndoa. Mtu akifariki, mali zitaingizwa pia kwenye mirathi au kila mmoja pia atabaki na chake?
Mali ziko za namna mbili katika watu ambao wana scenario ya ndoa. Ziko mali zilizopatikana kabla mtu hajaoa au kuolewa. Kijana amepambana, binti amepambana, anafanya kazi, akiwa kazini amepata mali 2, 3, 4. Lakini ndo akapendana na mwenza huko. Wameoana akiwa na viwanja, ana nyumba na gari yake. Hizo ni mali zake binafsi. Mali za wanandoa, matrimonial properties, zitahesabika zile zitakazoanza kupatikana baada ya tarehe ya ndoa. Kama ni ya kimila, baada ya kumaliza posa na mahari, wanafamilia wamefurahi, wameenjoy mbege. Hapo sasa tunasema kitakachoanza kupatikana hapo, hiyo sasa ni mali ya wanandoa. Sasa kama itatokea watu wa namna hiyo wameingia kwenye ndoa na mali zilipatikana kabla na baada, zitatakiwa zitenganishwe wakati wa kuzitambua, kwa sababu pamoja na mambo mengine, kazi ya msimamizi wa mirathi ni kutambua mali, na actually ndio kazi ya familia siku ya kikao cha ukoo, ni kutambua mali za marehemu, kutambua madeni ya marehemu, kutambua warithi. Ndio utakuta wameandika tuna mtoto wa kwanza anaitwa fulani miaka 21, wa pili miaka 18, wa tatu hivyo. Sasa ni pamoja na kuzibagua mali ambazo kwa namna moja au nyingine hazikuwa za marehemu. Kama zilikuwa za mume au za mke, wanatakiwa ziweke pembeni. Jambo la pili, mgawanyo wa mali za mirathi kwa sasa utaratibu wake ni kwamba mali za familia zimepatikana kwa nguvu ya pamoja, jitihada za pamoja.
Yani joint efforts. Mke anatafuta, baba anatafuta, wakapata hiki na kile, wakajenga nyumba. Kama hakuna ushahidi wa mambo mengineyo, itahesabika kwamba hiyo nyumba 50% ni contribution ya baba, 50% ni contribution ya mama. Ili uweze kugawa baada ya baba kufariki, ni muhimu uibague 50% ya mama ambaye bado yuko hai. Hautaki kuigawa nyumba nzima wakati unafahamu 50% ya aliyeweka yuko hai, hajafa. Unaitoa 50% ya mali ile, inabaki ya huyu anayeishi. 50 inayobaki tunaijadili kwenye kuigawanya pamoja na mke mwenyewe ambaye alishakula cha kwake. Sio kama umenipata vizuri.
Nimekupata.
Kwa hiyo itabaguliwa na kutambuliwa kadri ya mali zilizopatikana kabla na baada, na zitawekewa mazingira kuhakikisha kwamba zile za pamoja zinagawanywa, zile za mmoja mmoja zitawekwa katika upande mwingine tofauti, haitagawanywa. Yeah.
Umri sahihi wa mtu kurithishwa mali.
Kila mtu mwenye haki ya kurithi anaweza kurithishwa hata kama ni wa miezi 5 tangu amezaliwa. Sasa suala la kurithi ni moja, suala la kusimamia na kumiliki mali ni suala lingine.
Kusimamia.
Kwa hiyo mara nyingi atarithishwa, lakini atawekewa chini ya uangalizi hiyo mali. Ndio utakuta kwa mfano kama ni nyumba, amerithishwa mtoto wa miaka 12, anafanyiwa transfer ya hati, anaandikwa mama mzazi. Kwa hiyo hati itasoma Sofia Lema kama custodian wa labda Josephine. Yes. Kwa hiyo huwa inakuwa hivyo. Kurithishwa anarithishwa, lakini namna ya usimamizi atawekwa chini ya uangalizi maalum kwa mtu mzima ambaye ana uwezo wa kumeneji mali ya mtoto mdogo.
Tuhitimishe, tumezungumza sana. Nini haswa mtu anatakiwa kufanya pale ambapo familia ina mvutano? Yeye tayari ameshaandikwa ni msimamizi wa mirathi, lakini familia inagongana, conflict za hapa na pale, kama wanapinga kile ambacho wosia unazungumza.
Kuna utaratibu wa kuandika wosia kwa mujibu wa sheria, na mtu yeyote anayepata mashaka juu ya wosia au juu ya kile kilichoandikwa ndani ya wosia au kile alichorithishwa anapaswa kwenda mahakamani. Anatakiwa ahesabu kama vile hatuna wosia, yeye aende mahakamani kuomba usimamizi wa mirathi. Alafu hoja nyingine zote zitatokea mahakamani, kwa sababu ukishapeleka maombi ya usimamizi wa mirathi, mahakama itatoa tangazo kwa umma, inaitwa citation, ya kuwaalika watu wote wenye maslahi na hiyo issue, kwa sababu watasema kuhusu mirathi ya marehemu fulani. Mnakaribishwa watu wote wenye interest na huyo marehemu fulani, ameomba kusimamia mali za huyo marehemu. Kwa hiyo nyinyi mnaosema sisi tutafuata wosia, mtaenda na hako kawosia kenu kujenga hoja. Yeye anasema wosia mimi siutambui. Mahakama itasikiliza hoja zake, itasikiliza hoja na kuusoma wosia kama ulikidhi kwenye reli iliyowekwa na sheria. Wataamua. Kama itaonekana wosia uliandikwa katika mazingira ambayo hayakubaliki, utapigwa chini, utaondolewa na mahakama itatoa maelekezo mapya wakagawanye kwa namna gani. Huo ndio utaratibu. Yes.
Nilisema tumalizie, lakini kuna kitu pia hapo.
Ndio.
Umesema wosia unaweza ukakubalika au usikubaliki.
Ndio.
Kuna vigezo ambavyo vinatakiwa vikidhi.
Ndio.
Wosia unatakiwa ukidhi vitu gani?
Wosia wa mdomo unatakiwa uwe umesemwa mbele ya watu wanne, watu wazima wasiopungua miaka 21 umri wao. Watu wanne. Katika hao watu wanne, mmoja awe ni mwenza kama huyo mtu ana ndoa. Kwa hiyo anatakiwa awe na watu watatu wa nje, independent witness, na mmoja awe mwenza wake. Usije ukakimbia ukamkimbia mume au ukamkimbia mke kimya kimya ukaenda kusimulia kwa watu, bwana mimi nataka nyumba yangu sijui nini. Hapana. Hiyo wosia wako utakuwa umeacha matatizo.
Batili.
Utakuwa umeacha ugomvi tu. Lakini kama ni wosia wa maandishi, unaenda kwa mwanasheria, unatakiwa uwe na mashahidi wawili. Katika hao wawili, mmoja awe ni mwenza, mmoja awe ni mtu baki, na mwanasheria wako atakuwa watatu. Wosia ukiandikwa hivyo, Lakini pia humo katika uandishi wako au usemaji wa wosia kuna mambo ya kuzingatia. Urithishe kwa haki. Mtu anayestahili kurithi unatakiwa umpe urithi wake. Kuna kitu kinaitwa disinheritance. Kama unakumbuka sakata la wosia wa marehemu Reginald Mengi. Watoto wake wa kumzaa amewaambia watarithi buku. Sasa hiyo sio nzuri hata kama
Mke huku.
Kwa hiyo wale mapacha wawili wa Jacqueline na hao watoto wengine aliowazaa kwenye ndoa zamani wana haki sawa. Kuna kanuni za kisheria za kumnyima mtu urithi. Usimnyime kwa sababu humpendi, umnyime kwa sababu kisheria una backup ya kumnyima. Mambo yafuatayo yanaweza kukusaidia kumnyima urithi mtoto wako uliyemzaa. Moja, mtoto wako amekutelekeza kipindi unaumwa sana, hataki kukua karibu na wewe, na kwa namna moja au nyingine anakuombea ufe. Ikifika hapo unaweza kuambia wazee, naomba nikifa huyu mtoto asipate chochote. Hiyo inakubalika. Jambo ambalo linaweza kusaidia kumnyima urithi mtoto uliyemzaa au mrithi halali ni pale ambapo imegundulika kwamba amefanya mapenzi na mwenza wako, amelala na mke wa baba. Anaweza kuwa mama yake au baba yake au mama wa kufikia au baba wa kufikia. Hiyo ni moja ya sababu ambazo zitasababisha unyimwe urithi na ikakubalika. Jambo la tatu, ikigundulika kwamba sababu ya kifo ni huyo mtoto, labda amefanya tukio la kumdhuru baba mpaka ameumwa na anaelekea kufa, kabla hajafa akaamua aweke maandishi, hiyo inakubalika kumnyima mirathi huyo mtoto. Asante sana.
Sawa, baada tukushukuru sana wakili Livino Ngalimitumba, umetupitisha kwenye masuala mengi kweli kweli ya sheria ya mirathi, na pasina shaka yule ambaye alikuwa anatufuatilia amepata vitu vingi kweli ambavyo alikuwa havifahamu. Sasa tunakuwa tumefika tamati, tutakutana tena wakati mwingine kwa ajili ya kuweza kuzungumza masuala kadha wa kadha ya kisheria. Naitwa Sofia Mwilawa na behind the camera alikuwepo Deodat Nyalusi Mtonya. Asante sana, mpaka wakati mwingine.